Ya Kenya Harambee Stars ilitinga robo fainali ya mashindano ya CHAN ya mwaka 2024 ambayo yanaendelea nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Hii ni baada ya mabingwa mara mbili barani Afrika Morocco kuibwaga Angola hapo jana jioni ugani Moi jijini Nairobi. Kwa sasa kikosi cha Benni McCarthy kimo kileleni mwa jedwali na alama 7 kwa kushinda mechi mbili na sare moja. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi anatueleza zaidi.
Jumapili tuko na mechi kati ya Kenya na Zambia pale Kasarani.
Kwa sasa hali ya hewa nchini Kenya ni furaha tele. Mashabiki wako tayari kushuhudia pambano jingine la kukata na shoka siku ya Jumapili, huku Harambee Stars ikipimana nguvu na Zambia.
For the hard work and the effort that they put in, a lot of resilience. So for that, they earn my respect.
Kenya ambao ni wenyeji wa mashindano haya wapo kileleni mwa kundi A na alama 7 baada ya ushindi muhimu mara mbili na sare moja ya kuvutia dhidi ya Angola.
Hii focus na hii Zambia. Then going forward, sisi tunaangalia tu nani ndio next.
Hata hivyo, shirikisho la soka barani Afrika CAF lilitoza Kenya faini kwa kushindwa kutimiza viwango vya usalama, hatua iliyosababisha kuanzishwa kwa maeneo rasmi ya mashabiki almaarufu fan zones katika maeneo ya Uhuru Park, Lucky Summer, uwanja wa Dandora, Utalii, Jacaranda na Kibera DC ili kupunguza msongamano wa mashabiki.
Of course, we are deeply concerned about the fines that we are receiving every day after every match. And this will set us back.
To ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday.
Zitakuwa na screens kubwa, zitakuwa na sound, kutakuwa na wachukuzi pale, watu watakuwa wanaweza kuwauzia bidhaa tofauti tofauti kama chakula and so on and so forth. Kwa hivyo ni mahali ya Wakenya kujumuika na kusherekea national team.
Jana jioni Morocco ilijibu mapigo baada ya kupoteza kwa Harambee Stars na kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Zambia, huku Angola ikikubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya DR Congo.
Most important thing is for the team to win for now because it's still hard.
Matokeo haya tayari yametia Kenya katika robo fainali bila kujali kitakachotokea kwenye mechi dhidi ya Chipolopolo.
I'm comfortable that we're going to give some good, positive and good results. Tell all the Kenyans to come and support us because on Sunday we're going to perform and we're going to do our best. And of course, we're going to do everything to make sure that the trophy stays in Kenya.
Jumapili si mpira pekee bali ni heshima, nafasi na njia ya kuonyesha uzalendo kwa Wakenya.
Mimi nawaomba Wakenya, tafadhali tusichome mechi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na taratibu kufuatana na sheria ya CAF.
Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.